Francisca Male. Niko hapa mahali kama mkurugenzi wa kiwanda kidogo cha siagi ya karanga cha France Homemade. Sisi tunashughulika na uzalishaji au utengenezaji wa siagi ya karanga, lakini pia tunafanya repacking ya asali. Bidhaa zetu sisi ni bora, ni bidhaa zilizokubalika, ni bidhaa zinazopendwa, lakini pia ni bidhaa muhimu. Umuhimu wake ni nini? Karanga kama ambavyo tunajua ni lishe pia, lakini pia asali kama tunavyofahamu vivyo hivyo ni lishe. Asali ni zaidi kwamba ni lishe, pia ni tiba. Kwa maana hii natamani kusema karibuni wasikilizaji na watazamaji pia. Tuko hapa Sombetini, Arusha mjini. Tunapatikana katika maduka yote ndani ya jiji hili la Arusha na pia katika miji mingine midogo iliyoko pembezoni mwa mji huu wa Arusha, ukiwemo mji wa Karatu, Babati, Moshi na baadhi ya maeneo kama Dodoma. Tunauza kwenye maduka ya jumla pamoja na maduka ya rejareja, lakini maduka ambayo kidogo ni maarufu, rahisi kwa wateja wetu. Mojawapo ya supermarket ambayo tunauzia ni pamoja na Rushda Supermarket, Rafiki Supermarket, tumeuza The Traders iko CCM mkoa, lakini tupo Tengeru, kuna maduka yanaitwa Tengeru Supermarket, tupo. Kwa mawasiliano, namba zetu zinapatikana katika bidhaa zetu. Utakapokuwa umefanikiwa tu kushika bidhaa yetu, ikiwa ni asali au ni peanut butter, zipo namba za simu ziko pale. Wateja wetu wale wa jumla tumefanikiwa kuwapelekea, wale wa rejareja ambao ni kama wauzaji wa maduka kama hizo supermarkets tumefanikiwa kuwapelekea ndani ya jiji hili la Arusha, lakini baadhi ya miji ya jirani pia tumefanikiwa kuwapelekea. Kwa hivyo tunafanya usambazaji mdogo kama hivyo kwa baadhi ya wateja wachache wa pembezoni mwa miji, lakini pia wateja wetu wale wa kuchukua pisi moja moja wanapofanikiwa kuhitaji hizo pisi moja, wanapofika hapa tunafanikiwa kuwahudumia. Hatujali kwamba tunauza tu jumla au kwamba lazima mtu achukue boksi. Hapana, mtu anahitaji pisi moja anachukua mbili tatu, anafanikiwa kupewa atakapokuwa amefika hapa mahali. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kusambaziwa, sisi kwa pisi moja mbili hatutaweza, isipokuwa kwa dazeni tatu tano tuna uwezo wa kuwapelekea na tumekuwa tunafanya hivyo. Lakini pia naweza kuzitaja hizo namba za simu. Namba zetu za simu ni Voda tunatumia 0755 93 69 14. Airtel tunatumia 0688 54 81 10. Asante. Peanut butter ni bidhaa nzuri inayofaa kutumika na ni bidhaa ya asili. Tunavyozungumza peanut butter ni neno lililotokana na siagi ya karanga kwa lugha nyepesi ambayo tunatumia mara nyingi. Na peanut butter ningetamani kusema kwamba atumie kila mtu kwa sababu ni kitu asili, yaani ni kama ni zao la Kitanzania lililolimwa ndani ya nchi, tumesindika sisi kwa uasilia wake bila kuongeza kitu chochote. Kwa hivyo mtu yeyote atakapofanikiwa kutumia siagi ya karanga anatakiwa kufahamu kwamba ametumia kitu asili. Yaani ni kama ambavyo ungeweza kwenda shambani ukavuna mahindi ukayatafuna au ukayasaga ndio ukafanya yawe unga iwe ugali. Ndivyo hivyo kwenye siagi ya karanga inavyokuwa kwamba hakuna kitu chochote tunaongeza. Kwa hiyo mtumiaji wa siagi ya karanga atakapofanikiwa kuitumia atambue kwamba ametumia siagi ya karanga kama kitu asili. Na peanut butter imekuwa ikitumika kama kiungo. Kiungo hiki kimetumika kwenye mikate, kiungo hiki kimetumika kwenye mboga za mchuzi, lakini mboga za majani, tumetumia kwenye vyakula mbalimbali kama wapishi wa ndizi, wapishi wa anyway, vyakula vyovyote vile vyenye majimaji, vyenye michuzi, Siagi ya karanga imekuwa ikitumika na ni nzuri sana, na utakapokuwa umefanikiwa kutumia siagi ya karanga, huhitaji kutumia mafuta tena. Ni siagi imetosheleza eneo la mafuta, imetosheleza eneo la ladha, na utakuwa umepata chakula chako kizuri ambacho umekipika kiasili bila kuongeza kitu chochote ambacho unasema artificial.